Nimewaita hapa wanangu, najua Lilian umemaliza form 4 na umepitia mengi sana. Sasa kaka yako naye alimaliza form 4, nataka ujue kaka yako alipitia kitu fulani na fulani.
Kwanza awali ya yote, nashukuru kwa kuchukua nafasi hii. Najua umepitia mambo mengi sana mpaka unamaliza kidato cha 4. Kuna changamoto nyingi sana. Kwanza hongera. Na mimi nilikuwa nimependekeza ya kuwa utakapomaliza ulivomaliza hivi, natamani uendelee pre-form 5. Unaonaje?
Kwanza mama na kaka, natoa pongezi zangu kwa dhati kwenu nyinyi. Mmenisomesha kwa miaka 11, si ndivyo? Mimi katika halmashauri yangu ya kichwa nimekaa, nimewaza na kuwazua. Nimeona ya kwamba hiyo hela ya kwenda kunisomesha pre-form 5, kwa nini msinipe nikafungue grosa?
Hivi wewe mtoto unajielewa? Nilijua. Hivi wewe nimekusomesha miaka mingapi? Unaenda kunilipa kwa kusoma grosa. Grosa inakusaidia nini wewe?
Tulia mama. Lili, hivi unajisikia unachokiongea kweli? Amka ulipolala mdogo wangu. Elimu ina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Usione kwamba umesoma kwanza chekechea mpaka sasa hivi unamaliza kidato cha 4, unasema kwamba eti elimu hiyo uliyoipata eti inakutosha. Hivi inaingia akilini kweli Lili?
Tangia nimeanza kusoma neno la Kiingereza nililolishika tomorrow,
Hivi kwa hiyo baba yako alivyokuwa shule, yaani baba yako amefanya kazi, amewachia nyumba nzuri, usome wewe na maisha yako. Baadaye itakusaidia nini? Ba.
nakuwa superstar.
Ushakumwona nani kama superstar kwa kuuza ba?
Diamond yule pale kaishia la saba.
Nyamaza. Lilian, naomba unyamaze. Huku unapoelekea mama, naona mtoto atatupanda kichwani. Iko hivi, wewe utasoma, utake usitake.
Na mimi nawaambia hivi, sisomi.
Twende.
Nakwambia nyumba
Hapana. Tulia mama. Lili, Lili, nakwambia unachokifanya utakuja kujutia katika maisha yako. Wewe unasema unaenda, nenda.
naenda kwani nyumba gani? Nyumba mvua ikinyesha kaa tuko bahari ya Hindi. Naondoka ninapanda
Sawa, sawa Lilian, nenda, nenda. Haina shida. Mama tulia, tulia mama. Mimi niko mwanako mkubwa, si unaniamini?
Nimemzaa mwanangu kwa uchungu ba.
Hapana mwana. Mama, tulia. Mimi nitashughulikia. Mimi si ndo mkubwa wa nyumba hii. Usijali mama. Mimi nitashughulikia kila kitu na hakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Usijali juu ya hili.
Haya, asante mwanangu.
T. T. We mama T uko wapi?
Hivi nyi watoto mmekuwa mmefunzwa na wazazi wenu kutoka kwenye nyumba za watu eti ti kweli?
Wewe ulifundwa ukafundika.
Ningekuwa nisingefundwa ningezaa mtoto kama huyu wewe. Afu kwanza mwanangu wa nini?
Kwanza we mama, tumekufuata wewe, tumemfuata mwanao.
Ndio umwambie maana anakelele utafikiri maji ya chooni.
Mamangu umezidi, tuambie mwanao yuko wapi, si tuondoke.
Mshauri mwanangu atembee na bodaboda auze baa. Kwa hiyo hayupo, kawafuata huko kwenu. Toka kwangu kwanza, naona kinyaa. Toka.
We mama, samahani na kuwekea nukta mpaka kiulizo. Hivi mwanao kongolo zake anaenda kwa bodaboda anatongozwa, yeye alikuwa wapi? Wewe unashindwa kumlinda? Samahani, sawa eh? Mwanao na mabwana zake atajijua mwenyewe, sawa. Sisi hatukumshauri auze grocery wala afungue grocery auze ba. Kama anataka kuwa superstar kama Diamond, shauri zake.
Yaani kwa ufupi mtoto kautaka kwa heri. Hili kitu kilichomkuta Lili.
Process nyingine zote inakuwa ni rahisi.
Asante mwanangu, bora hata umeletea hiyo shosheni, maana sura yenyewe si unaiona hiyo.
Usijali kwa hilo, mimi ndo mwanako na hakuna kitu ambacho kipo yani kinapinga mbele yangu mimi.
Haya. Halo?
Nini mama?
Naongea na nani?
Shida nini?
Hospitali? Mwanangu.
Mama, shida nini mama? Shida nini mama?
Mwanangu hospitali.
Mama, Lili kafanya nini mama? Hospitali. Twende.
Nini?
Mwanangu, mwanangu.
Mwanao amefanya nini? Wewe ndo mzazi wake T?
Ndio.
Ala. Haya, marehemu wenu huyu hapa.
T. T. Ah, T, amka T, usilale T. Daktari, T kafanya nini?
Usiniulize mimi. Nishindwe kuuliza wewe mimi T kafanya nini? Haya, matokeo yaliyotoka ni haya. Katoa mimba kwa njia zisizo za kitaalamu. Upo. Na pia hata kama ametoa mimba kwa njia zisizo za kitaalamu, kwa nini atoe kiumbe kilichoko tumboni? Kimemkosea nini? Cha pili, ana ukimwi. Cha tatu, anavuta huyu ana madawa kulevya. Alikuwa anatumia madawa kulevya. Upo? Mpo? Ehe.
Daktari, lakini ongea taratibu mwanangu, mhudumie mwanangu.
Daktari, fanya kitu basi. Niko chini ya miguu yako daktari. Mtoto wangu ataondoka.
Ambaye miguu yake inakuwaga chini yangu ni we Mungu peke yake anapiga magoti.
Nimebaki mwenyewe daktari.
Inuka, inuka.
Daktari.
Wewe inuka.
Sasa tunafanyaje daktari?
Inuka.
Daktari, Lili anaenda Lili daktari.
Naombeni muinuke. Mimi hainihusu. Mpo? Hivi wewe ni mamake? Eh? Wewe ni mamake?
Mwanangu umebeba miezi 9.
Wewe ni kakake?
Ndio daktari.
Waone. Niache. Hivi wewe ni mama gani wewe?
Daktari, daktari iko.
Mtoto kakushinda. Nipishe. Mtoto kakushinda wewe. Wewe mtoto kakushinda mpaka saizi amemkuta yale. Mtoto si mnyime mapigo. Chapa atabadilika. Yule umemlea kimayai.
Daktari, daktari.
Yule pale saizi ehe.
Iko hivi daktari. Chochote unachotaka daktari, mtetee mdogo wangu.
Wewe chochote unachokitaka nini?
Ataenda, ataenda mdogo wangu.
Haya. Sikiliza, nina magari, nina nyumba, nimesoma India. Kitu kingine. Huyu hapo kama unavyomuona hapo, mnavyomuona huyo, milioni 700 India, na hapo mlipo mnadaiwa, mna hela.
Lili, umefanya nini Lili? Umefanya nini Lili? Tulikwambia nini Lili? Cheki sasa alokukuta Lili, unafanya nini Lili? Nini hiki? Umekondeana sasa hivi nyama hamna, umetoka nyumbani kwa mnene Lili.
Mama, kaka, naombeni mnisamehe, ujinga wangu umeniponza.
Lili. Nilikwambia lakini usiende.
Ningesoma ningekuwa sasa hivi rubani, ningekuwa kama Tulia.
Lili.
Ujinga wangu.
Lili, usiseme hivyo Lili.
Mama, mama, mama.
Muda bado tunao Lili. Lili.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Mtoleni ngede. Maiti hiyo katikeni.
Niona nini? Daktari Lili. Lili daktari anaenda.
Jamani, jamani, kashakufa maiti.
Uokoe, daktari umemuua mwanangu.
Mnamuokoa, mna hela milioni 700 India mnayo.
Daktari umemuua mwanangu.
Mama koma. Nimeamua mwana kwa sio kumlea wewe. Wewe sio kumlea huyu.
Mama. Mama.
Ushindwe.
Shaenda mama. Nyamaza mama. Mama kashaenda.
Asanteni jamani.
Kwa majina naitwa Hija Yahaya, nasoma kidato cha kwanza B. Katika hili igizo nimesimama kama kaka na nilikuwa katika hali ya kumrekebisha mdogo wangu baada ya kumaliza kidato cha 4 aendelee na kidato cha 5, pre-form 5. Asanteni.
Za asubuhi. Nimejiintroduce kama Tracy Mama T.
Katika igizo hili nimeigiza kama cha usiku Aka shoga yake Nati. Jina langu mimi ni Margaret Chenge, kidato cha kwanza A.
Kwa majina naitwa Iminata. Nimeigiza kama rafiki yake Lili ambaye alikuwa anamshawishi